Sugar, mchezo ambao unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru kesho kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Kama ilivyo ada, tumekuwa tukizungumza na makocha pamoja na manahodha wa klabu zinazokwenda kushiriki mchezo wa ligi kwa ajili ya kuelezea maandalizi yao. Na
Working in Simba is a motivation for me, for my players. We think about winning, always winning. We respect all teams, but we must win. Thank you.
How about squad status, any injuries or missing players for tomorrow's clash?
Maybe one or two injured, but all group is ready for the match. Thank you.
Yes, karibuni kwa maswali kwake Coach Abdelhak Benchikha. Karibuni kwa maswali. Yes, karibu.
Coach, how are you?
Good morning.
My name is Msabaha from Wasafi Media, the only heavyweight journalist in Tanzania. I want to ask you about the schedule. According to your schedule, you are playing CAF Champions League.
Please, please, slowly. My English is very bad. Slowly. Please, slowly. Go.
I want to ask you about the schedule.
Scale, what's the scale?
Fixture.
Fixture. Maybe fixture.
Fixture.
You play tomorrow, after 3 days you play again, after 3.
Yes.
Should we expect the changes in your squad, rotation in the squad?
Yes. I hope make a rotation. First, next match in three days after we have big match, we have final. I don't know if I make lot of changement, but we must make changement for the next match. But for me, this match is so important of the next match. It's very important for us. We must win this match. After, we can speak about Wydad. Thank you.
Ya, swali la pili na la mwisho kwa coach Abdelhak Benchikha. Swali la pili na la mwisho. Thank you, coach. You can exchange the seats so as we get chance to hear from the Simba Sports Club goalkeeper.
Thank you. Thanks. Thanks.
Karibu na wakati wako kuzungumza na wanahabari kuwaeleza namna ambavyo kikosi chenu kimejiandaa kwenda kuwavaa Kagera Sugar kesho kwenye uwanja wa Uhuru. Karibu sana.
Asalamu alaikum. Habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumefanya maandalizi yote kwenda kukabili mchezo uliokuwepo mbele yetu siku ya kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kukabili mpinzani wetu.
Asante sana Ali Salim. Swali la kwanza kwake, nakaribisha maswali mawili. Swali la kwanza kwake. Hakuna swali. Swali la kwanza.
Hakuna.
Swali la kwanza. Asante. Tunawatakia maandalizi mema ya mchezo huo. Na sasa tuwakaribishe coach pamoja na nahodha wa Kagera Sugar. Thank you, coach.
Thank you. Thank you very much. Thanks.
Coach Mecky Maxime,
Kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Dar es Salaam, tuna siku kama tatu hapa. Kwa hiyo tumefanya maandalizi vizuri na maandalizi makubwa tulifanya huko kwetu Bukoba. Kwa hiyo hapa tumekuja kukamilisha mchezo.
na hali ya kikosi chako, kuna wachezaji utawamiss?
Nafikiri tumecheza Tanga, kuna mmoja alipata red card, nafikiri ndio huyo tu, lakini wengine wote squad yote iko vizuri na kwa hiyo tuko tayari kwa mchezo.
Sawa, coach Mecky Maxime anasema wako tayari kwa mchezo na karibisha maswali mawili kwake. Maswali mawili kwa coach Mecky Maxime. Nakaribisha maswali. Yes, karibu.
Asante. Mimi naitwa Morris na natokea Kishamba Media. Swali langu ni kwa kocha Mecky.
Karibu coach.
Asante. Hii ni ligi. Kwanza ni ligi, kusema Simba haina matokeo mazuri ina maana unawashushia heshima. Unaona? Simba sasa hivi ni timu kubwa, ipo kwenye mashindano makubwa ya Champions League. Unaona? Kwa hiyo sio timu tu ya kuibeza. Unaona? Sisi wenye kazi yetu tunajua ugumu na strong timu tunaenda kukutana nayo. Ni timu ambayo ina mwendelezo, ina mfululizo wa mechi. Kwa hiyo timu ambayo iko vizuri. Unaona? Kuanzia match fitness mpaka kiakili wako vizuri, kwa sababu kila baada ya wiki siku tatu siku nne wanacheza nini? Wanacheza mechi tofauti na timu zingine. Unacheza mechi leo unakuja kucheza baada ya wiki tatu au wiki nne. Kuna mtu akamuuliza huko kocha wa Simba swali. Sasa swali lingine unaweza kauliza mtu tu anajua huyu sio mtu wa mpira. Kuna mtu kamuuliza swali kuhusu fixture. Unaona? Na ndio maana akujibu, si ndio? Kamuona tu huyo. Si ndio?
Asante Maxime, tukaribishe.
Kwa sababu kuna muda wa mapumziko. Timu inavyocheza mechi siku moja, siku mbili mpata mapumziko, timu ndio inaimarika. Sasa kwanza tuondoe ile zana siku mbili. Sisi timu zingine ambazo hatuchezi wiki tatu, wiki ngapi, tunaathirika kuliko wale Yanga na Simba ambao kila wiki, kila mwisho wa wiki au baada ya siku tatu siku nne wanacheza nini? Ndio maana wanakuwa wameimarika. Kwa hiyo sio timu za mzaa, na ukizingatia sasa hivi wako kwenye mashindano ya kimataifa, Simba na Yanga cheza na Waarabu hapa, watu kama Ahali, na wanasumbuana nao, sio kama zamani watu walikuwa wanapigwa 5 6 ngapi, si ndio? Lakini sasa hivi kweli Simba na Yanga hao wamecheza na Waarabu, na Yanga, Simba akacheza na Morocco, unaona, cheza na yule Ahali, na afu hao sio hao Waarabu tetesa clean, ni Waarabu wenyewe, umeona, lakini watu wanapishana nao na mpira mkubwa. Kwa hiyo ni timu ambazo huwezi kuingia tu ovyo ovyo kichwa kichwa, umeona. Kwa hiyo kwa sababu washabiki lazima waongee, unaona, washabiki lazima waongee, na humu wengi tunatafuta riziki, unaona, na kwenye mpira watu wengi wa ovyo rahisi kuingia, umeona, mtu atakaa juu ni rahisi kuingia, na ndio maana unamuona mtu pia hata maswali akija kuuliza unajua kabisa huyu kavamia, umeona.
Asante. Swali la pili kwake Mecky Maxime. Yes, karibu. Paza sauti angalau usikike nyumbani.
Naitwa Elias Benjamin, TBC. Kwa napenda kumuuliza coach kwamba anatumiaje advantage, kocha ni mpya na tayari Simba ameshapoteza matokeo kimataifa, ni kwa namna gani anaitumia hiyo advantage? Kwa sababu kocha wa Simba yeye amesema lazima washinde hii game, lakini yeye kama kocha anawezaje kuitumia hiyo advantage kwamba kocha ni mgeni, labda pengine Simba bado hajakaa vizuri kuelewana, ili aweze na wewe kutoa matokeo?
Karibu coach kwa kifupi.
Mchezo wa mpira hauna ugeni. Tungekuwa mimi na kocha ndo tunacheza pale au tunakimbizana mjini Dar es Salaam hapa, ningeweza kumpoteza. Unaona? Sasa ningemuingiza hivi, ningempeleka huko Kinondoni, ningempeleka Ilala hivi, ningempoteza. Lakini yeye anakuja, wanaocheza ni wachezaji wa Simba ambao almost wengi wao miaka mitatu minne wapo kwenye nini? Kwenye timu. Na principles za ufundishaji za nini ni zile zile. Na mpira sasa hivi ni mpira wa uwazi. Umeona? Mpira wa uwazi, dunia nzima wanaona nini? Mpira. Na sidhani kama yeye mwalimu ni mgeni kwa Simba. Unaona? Uchukulia hata sasa hivi wewe upewe Manchester City au upewe Liverpool, huwezi kuwa mgeni, si ndio? Kila siku unakaa kwenye TV kama mtu wa mpira unaangalia. Kwa hiyo hapa hakuna ugeni. Ugeni ni mwalimu ni mgeni kwenye hii nchi, si ndio? Kwa hiyo tungekuwa ndio hivyo nimekuambia. Ningesema hapa nimpeleke Morogoro twende hapa juu, ningempoteza njiani. Lakini kikubwa wachezaji 11 wa Simba na wachezaji 11 wa Kagera. Kwa hiyo hakuna ugeni hapo.
Asante coach, na sasa tumpe nafasi amesikiza Diego azungumze na yeye kwa niaba ya wachezaji. Karibu hapa tubadilishe viti ili akae kwenye vipaza sauti hivi. Amesikiza coach ameshazungumza kwa upande wa ujumla kwa maana ya kiufundi. Sasa wakati wako kuzungumza na wanahabari namna ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kwa Simba Sports Club kesho.
Cha kwanza nawashukuru Mungu kutupa uhai, sote tupo hapa, na kama wachezaji tunajua umuhimu wa game ya kesho. Ni games ambao hata Adam mwalimu anatuambia au wachezaji tunajua eti ni games ambao ni game ya kujitolea. So watu tuko tayari, tunajua game haitakuwa rahisi, Lakini na sisi tutakuja tufanye nini? Tupambane kama wachezaji.
Asante, maswali mawili kwake amesikiza. Yes, karibu.
Diego, katika michezo yenu sita ambayo mmecheza nje mmekusanya alama 4, michezo minne mmefungwa. Nini ugumu wa kucheza michezo ya away?
Kwenye mpira saa hii haina mechi ya away au ya nyumbani. Kwa ajili hata away unaweza ukafanya nini? Unaweza ukashinda. Tumeshinda, kuna mechi ya Mtibwa ambayo ilikuwa nayo watu waliona kama ngumu, lakini tukaishinda pale Manungu. So sio eti game ya away inakuwa na ugumu fulani tu hivi. Ni tu sisi wachezaji kujitolea, kwa ajili wachezaji wengi washacheza pale wapi? Pale Uhuru. Sio kitu kigeni hapa. Yaani ni kitu ambacho rahisi tutafanya nini? Tunaweza tukakifanyia kazi.
Asante Kiza, swali la pili na mwisho kwake. Swali la pili na mwisho. Asante Meki, tutapata nafasi ya kuzungumza naye tena. Najua mna maswali mengi kwake. Tutazungumza naye tena baada ya mchezo kesho. Asanteni sana, nawatakia maandalizi mema ya mchezo huo. Tukutane uwanja wa Uhuru kesho kuanzia majira ya saa 10 alasiri. Asanteni wanahabari, na huu ndio mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 94 wa Ligi Kuu ya NBC. Mimi ni Karim Boimanda kutoka idara ya habari na mawasiliano ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Asanteni, kwaheri.